Akienda nini eti Wajaluo wapigi kura. Kama tupigi kura, kwa nini mtusumbuke na sisi? Si nyinyi ambao mnapiga kura, watu wapatane 2027, mupigie candidate yenyu ambaye hawezi simama hata women rep, Gachagua hawezi simama hata women rep. Saa hii wale walikuwa nasema nikiongea mambo ya Gen Z hapa, kama hapa ilikuwa hotspot, watu wako kwa naongea hapo, vijana walikuwa wanajaa wengi. Nikasema Kenyan politics ni tribe. Nikaambia ndugu yangu Kasmuel kama amekaa hapa ya kwamba kuna hii mambo ya Gen Z hakuna. Kila mtu ako na godfather yake. Ukiona Boniface Mwangi unaona Martha Karua. We Kasmuel, we peke yako ndio hauna mtu. We pia tafuta vile unaona kwa godfather ya. Saa hii ilionyesha udhadhari ya kwamba kumbe Morara pia alikuwa anafanyia bosi yake nini? Kazi. Sasa mimi hata nashindwa, afadhali Kasmuel ako safe. Kwa sababu Morara mali ameenda, hawezi simama hapa, hawezi simama atoe Kimani Ichung'wah hapa Kikuyu. Hawezi sema kwa Dagoretti pale, Dagoretti mali unatoka huko Dagoretti kwa South, hawezi.
KG.
Unaangalia watu wenyu wako pande gani wengi, wana support coalition gani ndio unaenda kusucceed. Kwa sababu mtu sikudanganya kwamba watu wanatuimbia hapa eti ye Gen Z wataamua. Gen Z ya Raila ambao ni wengi. Hata nyinyi wale mliona hapa sio Gen Z, ama iko wengine si wale mliona hapa na walikuwa wanatetea nani? Raila. So mimi nataka kusema hivi my friend, kwa watu ambao wana support Wamunyoro, hao watu wa Mount Kenya wachukii William Ruto. Hao watu wa Mount Kenya wanachukia Raila Odinga na Wajaluo na wale watu wanafanya kwa government ya William Ruto. Mkitaka kujua ni kwa nini, in 2000 wakati Raila Odinga na Kibaki walikuwa wanafanya pamoja, walisema Kibaki na Raila Odinga wameretire, ni wazee wote waende nyumbani pamoja, kwa sababu Kibaki alikuwa anafanya na nani? Na Raila. Wakati Raila Odinga alikuja akasalamiana na Uhuru Kenyatta, wakasema Uhuru Kenyatta ni mlevi na waende wote pamoja akiretire, kwa sababu Raila Odinga alisalamia nani? Uhuru. Wakasema ya kwamba eti huyu mtu ndiye ametuletea kisirani kwa serikali. Wote walihama wakaenda kusupport nani? William Ruto. Leo tena wamechukia William Ruto kwa sababu Raila Odinga alikuja akaweka peace na wakakaa na yeye na wakina Mbadi na Opiyo Wandayi na kina Raymond Omolo wakapata kazi. Sasa hivi wanasema Ruto na Raila Odinga waende nini? Nyumbani. My friend, hiyo janja yenu tumejua. Na hiyo janja yenu haita work sasa hii kwa Wakenya. Mulitumia wakati ile ingine. Na hiyo kitu Gachagua juzi alikuwa na tangu Gachagua afanye interview sijawahi jibu. Gachagua alifanya interview akasema ya kwamba wamepea Raila Odinga option. Eti Raila Odinga kama anataka kuwa president wa nchi hii atoke mapema, hawakuje wakae chini wamweke president. Nataka kuambia Gachagua na watu wa Mount Kenya, sisi si wajinga na Wakenya si wajinga, na supporters wa Odinga si na supporters wa Oginga Odinga. Supporters wa Oginga Odinga mlidanganya Oginga Odinga mkitumia Paul Muite. Akaenda Haji Paus hapa, akaenda kuambia Oginga Odinga ya kwamba tumeamua kukupea president in 1992. Oginga aliuliza Paul Muite, Paul, hii entrance ambayo Kenyatta aliimba kwa watu wenyu, mko sure mtanipea hii kiti? Wakamwambia mzee, tunakupea hii kiti, tumechoka na Moi. Oginga alikubali na kaingia box yao. Dakika ya mwisho walifanyia Oginga nini?
Matiba.
Alitoka number 3. 3. Alitoka number 3 in 1992. Number 1 ilikuwa Moi, number 2 Kibaki, number 3
Matiba. Matiba was number 2.
Matiba alikuwa number 2. Number 3 ilikuwa Oginga, number 4 ikakuwa nani? Kibaki. Number 4. Unaona? After hapo Oginga hakukufa kwa sababu alikuwa anataka kukufa. Oginga alikufa juu alikaa chini akauliza, mimi ndo nimepigania hii nchi, nimepigania demokrasi, nimeleta nini? Hao watu wamenifanya hivi nikatoka hii namba. Oginga akakuja akazima. My friend, sisi Raila Odinga hatutaki akufe kesho. Sisi Raila Odinga bado tuko na haja na yeye. In fact tunataka Raila Odinga hata Mungu akimchukua kuja tuulize kama achukue Raila ama asichukue. So Raila Odinga hata kufa na stress ya election ya 2027. Kwa sababu saa hii mnajua vizuri mkisema Uhuru Kenyatta anazunguka na yeye ama anaenda kumnyemelea, kwa sababu anajua ya kwamba Raila Odinga akisimama then watu wa Mount Kenya watachukua, anaweza toa hata candidate na wachukue president na njia nyingine, kwa sababu Wakalenjin wakipiga na sisi wa supporters wa Raila Odinga wapige kando, itabaki ya kwamba nyinyi mchukue. My friend, Lazima mupate dose ya William Ruto 10 years. Mimi nataka niwaambie, hiyo ujinga yenyu hii lazima itolewe. Unaona hiyo kora yenyu mlidanganya wale watu wa zamani, si sisi. Si najua historia yenyu vizuri sana. Hata kama mmeplant wabunge wengine ndani ya ODM, ndani ya wapi? Hata Kalonzo kama Gachagua wako sure wanataka kuweka mtu president. Bwana Kalonzo alikuja wakati Odinga aliwin presidency in 2007. Mkaambia Kalonzo through Muthama ya kwamba kuja usupport Kibaki kuwe vice president, then tunakuweka president 2013. Dakika ya mwisho mlifanyia Kalonzo nini? Mlimuita watermelon na mkaita Mudavadi ya kwamba ni mademoni. Leo wakina watu wa Natembeya wamekuwa malaika lini? Kama Musalia Mudavadi amekuwa na nyinyi namuita mdemoni. My friend, tunataka kuambia nyinyi, Uhuru alisema ya kwamba Ruto yeye 10, Ruto nini? Uhuru alisema nini? Ruto 10, Uhuru. Kwa nini huyu kijana Mkalenjin alizunguka kama Uhuru Kenyatta amechanganyikiwa? Raila akiwin election ya 2017 hapa, Uhuru akichanganyikiwa akampiga Gilbis anakunia matako yake pale Muthurwa. Ruto akamwambia mimi naenda ku make sure amekuwa president. Ama ni uongo? Hapa kama amechanganyikiwa Ruto, ama ni uongo? Akamwambia nita make sure ya kwamba amekuwa president. Leo mnasema ya kwamba eti Ruto saa hii atoke na hii miaka eti hii miaka 3. My friend, sisi tuko kwa hii serikali, hata ukiona vile na nini saa hii, hata vile natembea, unaona saa hii sina mambo ya sufuria kwa kichwa.
Hata Kibaki alitangazwa na province ngapi?
Unaona? Moja.
Moja.
So 2007 tulia.
207.
Hao ndio dini, hiyo dini ya Raila Odinga na William Ruto, unaona vile wamekasirika. Mimi nataka niambie supporters wa Odinga wale wako hapa na wale wana support William Ruto ya kwamba msidanganywe na msichochwe. My friend, hao watu wamerule hii nchi, wamerule hii nchi ya kutosha. Unaona, ukiona mtu mnono kama hii na ni muongo, hata unashindwa hii dunia kweli. Hii dunia kweli iko na maneno kweli. Hii dunia kweli hii iko na maneno. So mimi nataka niwaambie hivi. Nataka niwaambie hivi wanabunge na Wakenya ambao wana watch ya kwamba hakuna mtu amechukia Mount Kenya. Ni Mount Kenya wamefanya Wakenya waanze kuchanuka dhidi yao. Na ukora mingi, alafu walikuja wakawekwa kama wazungu. Unajua wazungu walikuja wakakaa chini wakaona tuweke aje mkono ya Mungu, eti mkono ya Mungu lazima ikuwe tu mweupe. Nywele Yesu lazima kuwe mweupe na kuna nywele refu, alafu sura mbaya ya shetani ni ya Mwafrika. Hivyo ndio Wakikuyu walikaa chini wakasema eti hao ndio wako wengi, hao ndio walichukua historia ya kwamba hao ndio walipigania uhuru, kila kitu mzuri, hao ndio walipigania, hao ndio walileta hata kahawa, majani chai. Hii kahawa ilitoka Kisii na Nyamira, walikuja wakaweka eti ilitoka wapi? Eti Mount Kenya, history iende kwao. Unaona? My friend, hao watu wanadanganya Waluhya na wanadanganya Wajaluo na watu wa North Eastern na wapi na Kamba, eti sisi tulipigania uhuru, eti sisi ni Mau Mau. My friend, sisi hao watu walipigana wapi wafukuze wazungu wasitunyang'anye samaki? Walipigana wapi? Wakisii walipigana wapi ili msipande kahawa na ndizi? Walipigana wapi kwa Luhya ili msipande miwa na nini na msinini sukari? My friend, hao watu walipigania shamba yao, na ni kitu chungu sana wakisemaga eti nyinyi Wajaluo eti Raila Odinga amewachukua kama kasi ya nini yake ya kutumia vibaya. Eti Raila Odinga anatumia vibaya. Hakuna mtu alitumia Wakikuyu vibaya kuliko Kenyatta family. Kwa sababu gani? Wazungu wote wale mlipigana, hao watu walitengeneza rasta, walitoa wazungu kwa shamba zenyu, na hizo shamba zenyu ule mtu alichukua ni nani? Ni Kenyatta family. Hakuna Mjaluo na Mluhya na Kisii ambaye anaishi kwa hizo shamba, ni Kenyatta family. So my friend, hakuna uhuru mlipigania. Kama mlipigania uhuru hapa Tanzania walitangulia kupatia sisi, walikuwa mbele yetu kupata uhuru. Walitoa wazungu gani? Walitoa nani? Walipiga nani? My friend, hizo stories za ujinga. Kwanza tunataka ya kwamba Ruto make sure historia nyingine imeandikwa tena. Hii mambo ya ujinga tumewekwa hapa, historia nyingine iandikwe ili watu wasome historia upuzi ya kwamba walikuwa walipigania uhuru ya wapi? Mlipigania nani? Sisi hatutambui nyinyi, na mkitaka kujua sisi hatutambui nyinyi, 2027 hata mkiwin Ruto atatangazwa na sisi tunangoja nyinyi hapa Thika Road. Ama namna gani? Kama nyinyi kweli, kama nyinyi ni watoto wa Mau Mau, 2027 Ruto atatangazwa na hiyo kura yenu, Na sisi Waluhya, Wajaluo na Wakenya tutangoja nyinyi hapa Thika Road mvuke hiyo kama nyinyi ni Mau Mau. Sisi wazungu ambao mlitoa, sisi hamtatoa nyinyi hapa Kenya. Ama namna gani? Ama namna gani? Na mimi nataka kuambia watu wetu, nataka niambie hata ndugu yangu Joakim. Joakim, presidency huwezi pata through Central, hauwezi. Watu wa Central wanakaa kama nyani. Ukienda Boreta pale na ndizi, unapata nyani wamekaa pale. Chukua hiyo ndizi tupia nyani, alafu enda chukua hiyo ndizi yako.
Noma.
Utapata na kugwara na ndizi ni ya. Hao ndio watu wa Central, wananyenyekea wakitaka kitu, wakisapata. Hata Wameru wametumia sana na hii story ya Ngema. Kwa nini kama Ngema ni ukweli, sasa ni Kindiki ni deputy president, wanasema eti anatumika. Eti Kindiki anatumika. My friend, this time round watu wetu musingi niongee ama nisiongee? Niongee ama nisiongee? Niendelee ama nisiendelee? Niendelee ama nisiendelee? So mimi nasema hivi. Mimi nasema hivi. Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru Muigai Kenyatta. Awachane na Raila Amolo Odinga. Awachane na Raila Amolo Odinga. Na mimi nasema hivi. Wanabunge, niendelee ama nisiendelee? So mimi nataka niwaambie hivi. Watu wa Mount Kenya, wacheni Uhuru Kenyatta, wachane na Odinga, kwa sababu kama ulikuwa na powers ungeshika Chebukati uweke mahali upe Raila Odinga uongozi. Kama hukumpea hiyo wakati, uache kuzunguza Raila Odinga. Sisi tuko kwa broad base na tuko na William Ruto. Kwa sababu nini? Huyu William Ruto alipigana 2007, Wakalenjin walikufa, watu wetu walikufa ili Raila Odinga akuwe president. This time round, wacha tumpe nafasi afanye kazi. Watu wa Mount Kenya, tunangojea 2027.